Naam. E bwana, kama unavyofahamu ni kwamba Harmonize bwana ametua kule Toronto, Canada kwa ajili ya kufanya show yake, na leo ni kama siku ya nne hivi yupo huko bado. E bwana, project zinaendelea, kazi zinaendelea, event zinaendelea huko Toronto, na kitu ambacho tumekuja kunotice bwana ni kwamba show ilikuwa poa sana ese. Tukiangalia tu ni kwamba inaonyesha kabisa wazi kwamba katika show ambazo Harmonize amezifanya kwa mwaka huu nje ya nchi, hii hapa ni moja kati ya show ambayo iko vizuri. Bwana, watu walijitokeza, watu walikuwa wana enjoy, wali have fun, sold out show, ukumbi ulikuwa umejaa. Lakini tunafahamu kabisa kwamba kumekuwepo na wadau wengi sana mitandaoni ambao wamekuwa wakimsupport Harmonize kwa muda mrefu, kama vile kwa mfano hapo tunataka tumzungumzie specifically Mr Pimbi. Mr Pimbi bwana amekuwa akimsupport Harmonize kwa muda mrefu sana, na kitu ambacho tumekuja kukiona kwa upande wa Mr Pimbi ni kwamba Mr Pimbi bwana amezungumza kumuhusu Harmonize huko mitandaoni. Sorry, kupitia kuna baadhi ya interview ambazo amezifanya Mr Pimbi ambazo amezungumza vitu ambavyo vimeonekana kama vile ni negative kumuhusu Harmonize na show ambayo ameifanya Toronto, Canada. Sasa hiyo ilikuwa ni kabla ya Harmonize kuposti video ambayo inaonyesha show yake ya huko Toronto ilikuwaje. Sasa leo bwana ameposti na mashabiki wa Harmonize, mashabiki wa Konde Gang wamemuandama sana Mr Pimbi kwa kitu ambacho amekisema, kwa sababu Mr Pimbi alisema kwamba katika show zote ambazo Harmonize amesha kuzifanya nje, hii hapa ya Toronto bwana amekula za uso. Yani kama vile alikuwa anamaanisha kwamba show hii ya Toronto Harmonize hakujaza, watu hawakujaa, umati haukuwa wa kutosha kama ilivyokuwa inavyokuwaga Arizona huko Marekani. Bwana, hii ya Canada haikuwa hivyo. Hiyo ni kwa mujibu wa Mr Pimbi, ambapo hicho ni kitu ambacho kimekuja kuwakera sana mashabiki wa Konde Gang na mashabiki wa Harmonize. Umeona bwana. So Harmonize leo mashabiki walivyoona hivyo kwamba Mr Pimbi amemkandia Harmonize ni kwamba walikuwa wamenyamaza kimya, lakini leo Harmonize ameposti video ambayo inaonyesha show yake hiyo ya huko Toronto, alafu akaandika pale kwamba "Toronto was on fire, Ottawa see you soon." Umeona eh? Wadau wakaja kuweka comment zao. Kwa mfano kuna mtu hapa amesema kwamba "Pumzika Konde, pumzika, kesho tena." Huyo ni Cox dawa yao. Kuna mtu hapa anaitwa Tajiri amesema kwamba bwana, never give up Konde, tunakuona unawakilisha nchi vizuri. Kwa sababu bwana unayesoma comment hii, Mungu akupe hitaji la moyo wako inshallah. Kwa mtu mwingine anasema bwana, Konde ni moto fire, kama unakubali like hapa. Umeona bwana. Kwa hiyo hapa in short ni kwamba comment nyingi hapa wamekuja kumsupport Harmonize kwamba anafanya vizuri. Kwa mfano, kwa mtu hapa anaitwa Yoga Tids amesema kwamba tumetoka mbali sana na huu mziki na tunapenda. I think the future is very bright. Zamani hata show kama hizi ilikuwa ni kama ndoto. Big up sana bro Harmonize and everyone who made it to be this way. Akaweka pale bendera za Tanzania. Huyo ni mshabiki kutoka nje huko Toronto, amekuja kucomment katika page ya Harmonize baada ya Harmonize kuonyesha video ambayo inaonyesha performance yake ilikuwaje huko Toronto, Canada. Umeona bwana. Sasa kuna shabiki wa Harmonize hapa anaitwa Sharo Asla ameandika, amekuja hapa sasa kumjibu. Huyu ni shabiki wa Harmonize amekuja kuposti show hiyo ya Harmonize alafu akamjibu Pimbi kitu ambacho alichokizungumza katika moja kati ya interview ambazo zinaruka YouTube. Kwa mujibu wa huyu jamaa, yeye amekuja ameandika hivi kwamba Mr Pimbi, kama unatafuta subscribers wa YouTube kupitia Harmonize, tuambie tujue, sio unajifanya mzee wa fakti, kumbe ujinga mtupu. Nimekusikiliza vizuri kwenye interview yako, hakuna unachokijua, unachanganya mafaili. Sasa usimuongelee vibaya Harmonize alafu Insta unajifanya mwema. Fanya maigizo kwenye uba na sio kwenye mziki. Kwanza kabisa kuigiza kwenyewe hujui, wanakubeba tu. Hivi wewe unaweza kumfikia hata tajiri mfupi TZ? Si basi tu wanakusaidia usife njaa. Kwanza kasti yako haina umuhimu. Haya, angalia show vizuri alafu sema kala za uso, au wewe ndo umekula za uso. So huyu jamaa amekuja kuweka hiyo post alafu akaweka hiyo caption kama vile kumjibu Mr Pimbi kwa kitu ambacho alikizungumza kwamba Harmonize alikula za uso huko Canada. Umeona eh? So hiyo issue ili trend sana kiukweli. Swala la Mr Pimbi kusema kwamba Konde amekula za uso ni moja kati ya vitu ambavyo vili trend to the maximum. Yani ukipita katika mitandao ya kijamii sehemu mbalimbali unakutana nayo. Yeah.
So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa hiyo issue hii bwana ni kiufupi ni kwamba watu bwana wamemwandama sana Mr Pimbi baada ya kuzungumza mawili matatu katika mitandao ya kijamii, hususan sio Instagram, ni huko YouTube. Kwa hiyo kuna interview ambayo YouTube watu wameseleleka nayo, wamemkuta Mr Pimbi akiwa anazungumza, akiwa anamkandia Harmonize kwamba show yake ya huko Canada bwana haikuwa poa. Umeona bwana? Yeah. Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo, lakini ukitazama hili swala kiundani zaidi, inafahamika kabisa kwamba katika nchi ambazo Watanzania huaga wakiendaga kufanya show hawali za uso, basi mojawapo ni Canada. Hicho ni kitu ambacho tumefanya uchunguzi kwa muda mrefu na tumegundua kabisa wazi kwamba Watanzania, wasanii kutoka Tanzania bwana wakiendaga Canada huaga wanaua, wanaumiza, yani show huaga zinakuwaga kali kutokana na kwamba huko Canada bwana Watanzania ambao wanaishi kwanza Canada wako wengi, lakini pia vile vile mziki wetu unaonekana pia kupenya pande hizo. Umeona bwana. Kwa hiyo kuna nchi kadhaa ambazo hapa duniani tunafahamu kabisa kwamba wasanii kutoka Tanzania wakiendaga kuperform huaga wanafanya vizuri, na kuna nchi ambazo tunafahamu kabisa kwamba Watanzania wakiendaga huaga wanakula za uso. Kwa hiyo katika nchi zote ambazo wasanii wa Kitanzania wakienda kuperform huaga wanakula za uso ni nyingi, lakini Canada si mojawapo. Umeona? Kwa mfano, wasanii wetu wakiendaga Marekani huaga hawafanyi vizuri. Umeona? Yaani mziki wetu bwana kupenya Marekani kidogo imekuwa ni ngumu tofauti na nchi nyingine. Lakini nchi kama vile Canada, nchi za Uarabuni, Dubai, Oman, Saudi Arabia, huko kote Watanzania wakiendaga uwaga wanafanyaga show kali to the maximum. Lakini kitu ambacho cha kushangaza zaidi ni kwamba sasa hivi hata nchi za Europe pia wasanii wetu wa kibongo wakienda wanaumiza vile vile. Kwa mfano nchi kama vile Ujerumani, Spain. Umeona bwana, tumeona wasanii kama wasanii wadogo tu, sio wasanii wadogo, ni wasanii wakubwa lakini hawana potential hivyo. Kwa mfano Mabantu alienda kufanya show Ujerumani, ilikuwa ni moja kati ya show kali sana ambazo sijawahi kutarajia kwamba Mabantu anaweza kufanya show Ujerumani alafu ikawa ni ya kuumiza kiasi vile. Umeona bwana, yani ya kuumiza kiasi kile, kwa sababu Mabantu ameenda kufanya show Germany, show ilikuwa ni kali mno. Umeona? Sasa imagine aende msanii kama Diamond, Harmonize, umeona itakuwa ni balaa zaidi. Lakini ukiachana na hiyo Ujerumani, kwa hiyo ina maana kwamba Ujerumani pia ni sehemu ambayo wasanii wa kibongo wakienda kazi zinaenda, zinafanya vizuri. Hata wakiachia ngoma zao huaga zina trend mpaka YouTube za Ujerumani. Umeona? Ukiachana na Ujerumani, Spain bwana, Barcelona huko Diamond ameenda kufanya show ya mwaka. Umeona eh? Kwa hiyo ina maana kwamba Barcelona napo pia ni moja kati ya sehemu ambazo wasanii wetu wa kibongo bwana wakienda wanafanya vizuri vile vile. Lakini ukizungumzia nchi kama Canada pia wasanii wetu wengi tu wameshaenda, wakina Mbosso, wasanii kama Mbosso ameenda kule kafanya show kali tu Canada, Zuchu, Alikiba ameshaenda mara nyingi, Diamond mwenyewe ameenda mara nyingi, Harmonize pia ameshaenda sana. Kwa hiyo sio jambo la kusema kwamba eti Harmonize akienda Canada kweli anaweza akachezea za uso kama baadhi ya watu wanavyosema, sidhani kama ni kweli. Lakini pia hivyo ndivyo mambo yalivyo. Ukiwa kama mdau, kama umetazama show ya Harmonize au kama umekutana na clip ambazo zinaonyesha show ya Harmonize akiwa Canada, au labda wewe unaishi Canada, hebu tuambie unaona kwamba show ilikuwa kali au la. Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment na pia subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.